Serikali itaendelea kusimamia, serikali kuu kwa maana kupitia Bodi ya Pamba, kupitia Wizara ya Kilimo na sisi tulioko kwenye ngazi mbalimbali. Mazao yote ya kimkakati tutaendelea kuyasimamia kikamilifu, tuhakikishe tija imeongezeka na mavuno yameongezeka, lakini sio mavuno ya holela, mavuno yale ambayo yamezingatia kanuni za kilimo cha pamba. Lakini swala lingine, AMCOS zetu, niwatake AMCOS, niwatake pia kiwanda cha NGS pamoja na chama kikuu cha ushirika na mrajisi kuhakikisha kwamba masuala ya ugawaji wa mbegu yanasimamiwa kikamilifu kwa mpangilio maalum wa malengo, ili wakati wa kuvuna basi twende tukakague kitu ambacho tumekimonita tangu hatua ya kwanza. Lakini swala lingine, maafisa ugani wapangiwe malengo na wakaguliwe, na sio kukagua kwenye makaratasi kama hapa afisa kilimo au mkurugenzi unaagiza makaratasi ya utekelezaji pale ofisini, unakagua unasema nimeshamsimamia afisa ugani. Wasimamiwe kwa kwenda kwenye eneo la tukio, kwa maana kwenda shambani. Kama amekuambia huku kuna ekari 2500, nenda kazitazame kama kweli ni ekari 2500 na kama kweli zimepandwa pamba, na kama kweli zimepandwa pamba kwa kuzingatia kanuni na vigezo vya mstari kwa mstari na shimo kwa shimo. Lakini utunzaji wa pamba pia usimamiwe kikamilifu na kuhakikisha kwamba wakati wa upuliziaji kulingana na kalenda ya mkoa wetu unazingatiwa kwa 100%, upandaji kwa 100%, unyunyiziaji na mambo mengine yote, uwekaji wa mbolea na kadhalika, vyote ni lazima visimamiwe na kuhakikisha kwamba vinafuatwa. Na hiyo ni kazi ya maafisa ugani pamoja na maafisa kilimo walioko kwenye halmashauri wakisimamiwa na wakurugenzi pamoja na wakuu wa wilaya.